Tuna wanafunzi 1000 na zaidi. Walimu wa physics wako wawili tu, form 1 mpaka form 6.
Mwaka 1993 ndio mwaka ambapo shule ya Kiteto Sekondari ilianzishwa, na kuanzishwa kwa shule hii ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa wilaya ya Kiteto kuwa ndio sekondari ya kwanza kuanzishwa hapa. Yapo mafanikio makubwa ambayo yamedaiwa kuwepo toka kuanzishwa kwa shule hii, lakini hadi hii leo tunapozungumza, Kiteto Sekondari ina A level wanasomea hapa hapa. Kwa hiyo zile gharama kubwa walizokuwa wanatumia wazazi kwenda kupeleka watoto wao huko, sasa hawazitumii tena, badala yake wanafanyia shughuli zingine. Lakini shule hii imeelezwa kuwa kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea kutokea. Moja ya changamoto hiyo ni pamoja na uhaba wa walimu, jambo ambalo linafanya wengi wa wanafunzi sasa kushindwa kupata masomo yao kama inavyotakiwa.
Fortunata Lema ni mwanafunzi wa Kiteto Sekondari, lakini pia ni mhitimu wa kidato cha sita mwaka 2022 combination ya PCB. Kwa kwanza na kuelezea mafanikio ya kuwepo kwa shule ya sekondari Kiteto kwa upande wa advance, kwanza tunashukuru kwa sababu tangu shule imeanzishwa hatujawahi kuwa na division 1 ya point 7, lakini kupitia uwepo wa form 5 na 6 kwa mara ya kwanza mwaka jana tumepata mwanafunzi aliyofaulu kwa kiwango cha division 1 ya point 7. Lakini pia kuwepo kwa shule yetu imesaidia wazazi kutotumia gharama kubwa kupeleka wanafunzi katika shule za mbali. Wanafunzi wengi wanaomaliza kidato cha 4 wanajiunga na masomo ya juu advanced level hapa shuleni kwetu. Kwa upande wa changamoto ambazo zinatukumba hapa, kwanza tuna ukosefu wa walimu. Walimu tulionao hawatoshi hasa katika combination za science, yani PCB na CBG. Walimu waliopo ni wachache sana, na ukizingatia madarasa tulionayo ni mengi sana, kwa hiyo walimu wanakuwa hawatoshi. Lakini pia kwa upande wa madarasa, madarasa bado pia hayatoshi kwa kiwango kinachotakiwa. Wanafunzi hasa wa level wanakuwa wanakosa nafasi nzuri ya kujisomea kwa sababu ya wingi wa wanafunzi.
Kwa wanafunzi zaidi ya 1000, lakini ukiangalia walimu, namba ya walimu tulionao ni kidogo. Sisi kama wanafunzi wa ngazi ya upili, nikimaanisha A level au advanced level, unakuta mwalimu ana kipindi form 1 na bado tena form 5 kule ana kipindi. Kwa hiyo unakuta ile mwalimu kuja darasani kuchukua muda mrefu kukaa na sisi kutatua changamoto zetu inakuwa ni kidogo. Pia ukirudi kwenye swala la mitihani, unakuta mwalimu huyo huyo anafundisha somo moja form 1, anafundisha form 2 tena, anafundisha form 3 na bado anafundisha form 6 maybe HGK au HKL. Ikija kwenye mtihani, tukifanya si mtihani, unakuta mtihani wangu mimi wa form 5 kusahihishwa na kupewa majibu mapema inakuwa inachukua muda. Nakuta mimi kama mwanafunzi sifahamu matokeo yangu vizuri, unakuta nafanya tu mtihani lakini majibu sifahamu. Pia ukiangalia kuanzia form 1 mpaka form 6 ina wanafunzi wengi. Ukiangalia advance kuna kombi za science nikimaanisha PCB na CBG. Ukiangalia hizi kombi zina uhaba wa walimu wa physics. Kuanzia form 1 mpaka form 6 inategemea walimu wawili tu wa masomo ya physics. Kwa hiyo unakuta inaleta shida, inaleta changamoto. Unakuta mwalimu anahangaika na ile madarasa mitihani peke yake, huku wengine wanaachwa. Ukiangalia form 1 kuna mwingine ana ndoto ya kuja kusoma labda PCB, anataka kuwa daktari. Vile mwalimu anavyoacha kuingia darasani kufundisha somo la physics inakuwa ni changamoto kwetu sisi wanafunzi. Unakuta mwanafunzi ndoto yake inakatishwa kwa sababu ya ukosefu tu wa mwalimu mmoja wa physics. Kwa hiyo ombi langu, serikali hebu ijaribu kutuangalia sisi kwa jicho lingine kwa kutuongezea walimu, waendelee kutupatia huduma thabiti kulingana na idadi yetu sisi tuliopo shule.
Mimi kwa majina naitwa Hamidu Daudi Kidaya, nasoma form 6 HKL shule hii ya Kiteto. Tukizungumzia kwenye upande wa changamoto, maana kwa hapa shuleni mwenye disability albinism niko peke yangu, ila toka nimeripoti form 5 mpaka sasa hivi changamoto ni hafifu, kutokana na nikitegemea kwa vile niko peke yangu nini, marafiki zangu labda watachukulia tofauti na jinsi nilivyo, lakini hapana, nipa sapoti kubwa darasani, wapi, kwenye vikundi mbalimbali, hata kwenye masomo kabisa, na social mambo mengine ya nje bwenini, na kimichezo pia nashiriki vizuri, na walimu pia wananipa sapoti nzuri. Nashukuru sana kihivo.
Kipindi hapa kuna shule ya kidato cha tano hadi cha sita, ilikuwa mzazi anatumia gharama kubwa sana kwenda kutafuta shule ya sekondari ya juu kidato cha tano na cha sita katika maeneo ya mbali tofauti na mkoa wetu.
Hii ilikuwa inawapa wazazi changamoto kubwa kutokana na kwamba walikuwa wanatumia gharama nyingi ambazo zilikuwa saa nyingine zinakuwa nje na uwezo wao. Lakini kutokea kuanzishwa kwa shule ya sekondari Kiteto ya advance ama kidato cha tano na cha sita katika shule hii imekuwa ni chachu kubwa ya wazazi wengi kuweza kufurahia huduma pamoja na mafanikio makubwa wanayoyapata hapa shuleni, ikiwemo wazazi wameweza kupunguziwa gharama za utafutaji wa elimu, ikiwemo hata mimi nikitoa mfano, mimi ni kaka mkuu wa shule ya sekondari Kiteto kwa sasa 2021 to 2022, ambaye nilimaliza katika shule ya sekondari ya Bwakalo kidato cha kwanza hadi cha nne na kupangiwa hapa hapa katika shule yangu ya Kiteto Sekondari kidato cha tano na cha sita katika taasisi za sayansi yani CBG.
Ndugu mgeni rasmi, kwa machache hayo niliyosema na kwenye risala inavyoonekana, idadi ya wanafunzi tulionao ni kubwa. Tuna wanafunzi 1000 na zaidi. Kuwa na wanafunzi 1000 alafu na walimu 34, ndugu mgeni rasmi, haiwezekani. Wakati mwingine, juzi kuna shule moja ilikuja kututembelea kwa ajili ya kuja kubadilishana mawazo na wanafunzi wenzao pamoja na walimu. Iko ndani ya wilaya hii. Walipofika hapa walituambia shuleni kwao kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne wako 272, alafu wako walimu 14, wanafunzi 272. Hao 272 ni walioko kwenye takwimu, wanaohudhuria ni 236. 236 kwa Kiteto Sekondari ni form 1 peke yake. Form 1 peke yake wako 237. Kwa hiyo ukichukua ile shule walimu 14, sisi tungetakiwa walimu 14 wao ndio wa form 1. Lakini sisi tuko walimu 34, wanafunzi 1000 na zaidi. Ndugu mgeni rasmi, kufundisha kidato cha tano na cha sita utoke ukafundishe form 1 form 2 ni kazi kubwa kweli kweli. Mimi ndugu mgeni rasmi na uzoefu, mimi nafundisha kidato cha sita, naweza nikasahisha karatasi moja ya mwanafunzi asubuhi mpaka jioni, moja tu wanajua. Hebu nipigieni makofi. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu tunaomba tuongezewe walimu hasa masomo ya science. Inawezekana ndugu mgeni rasmi, ukipita pita kwenye wilaya yako, nafikiri unaweza ukakuta mahali walimu wako wa ziada, kwa sababu shule hii tuna walimu, kwa mfano tuna wanafunzi 1000 na zaidi. Walimu wa physics wako wawili tu, form 1 mpaka form 6, walimu wawili. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, wanafunzi hawa wa A level wanahitaji dozi ya kutosha, lakini kuwa na mwanafunzi huku A level huku O level ni kazi kweli kweli. Kwa ndugu mgeni rasmi, niombe hayo mawili, naamini kabisa wewe ni jembe. Nafikiri wakati wanasema ni jembe ni walikuwa wanakutaja bila kujua. Naamini mgeni rasmi wewe ni jembe, naamini hizo changamoto mbili za maabara pamoja na walimu, naamini utatusaidia.
Mnafika kidato cha sita, na kwa sababu tunaambiwa kwamba mnafaulu vizuri kwenye shule hii, ni matumaini yangu kwamba mtapata nafasi zingine za kwenda kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati. Mtakapofika huko, kwa wale watakaofanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kafanyeni vizuri, kwa sababu nchi hii inawategemeeni. Lakini wakati huu mkiendelea na masomo, akili zenu msiziweke kwenye moja kwa moja kwa 100% kwenye kazi za kuajiriwa moja kwa moja na serikali. Tuwe tunaweka alternative mbili. Kwanza kuajiriwa na serikali, maana nikisema msifikirie hivyo atasema sasa huyu anataka awe mwenyekiti milele, sina sisi nataka nafasi yake ile, ni sawa. Lakini tunapofikiria hivyo, maana yake tufikirie na namna ya kujiajiri.
Ni baada ya mahafali ya kidato cha sita kufanyika na kubainika kuwa uhaba wa walimu unawaathiri kwa kiwango kikubwa wanafunzi wanayosoma Kiteto Sekondari. Nikiripotia Kidau cha Fanani kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.